Vitu gani vinaweza vikatokea kwenye mirija ya uzazi na vikamzuia mwanamke kubeba ujauzito? Masuala kama mirija ya uzazi kuziba yanaweza kusababishwa na vitu mbalimbali, lakini moja kati ya changamoto ambayo inasababisha mirija ya uzazi kuziba ni ugonjwa wa PID, Pelvic Inflammatory Diseases. PID ni ugonjwa ambao unaweza ukatokea kama matokeo ya magonjwa ya zinaa au unaweza ukatokea kutokana na kuvurugika kwa kinga ya mwili hasa kwenye kizazi. Sasa PID yenyewe ni nini? PID ni maambukizi makali ya bakteria kwenye kizazi. Huu ugonjwa mara nyingi huwa unaanzia kwenye mirija ya uzazi, unaanzia kwenye mirija ya uzazi then unasambaa kwenda kwenye mayai na unasambaa kuja kwenye mji wa mimba. Unakuwa na dalili gani huu ugonjwa? Ikitokea mwanamke ameugua PID anaweza akawa na dalili gani? Inaitwa pelvic inflammatory diseases. Ni ugonjwa ambao unachangia mpaka kwa 60% kwa wanawake kupata utasa, na siku hizi ugonjwa umekuwa very common, very common. Dalili huwa ni mwanamke kutoka na uchafu sehemu za siri. Mwanamke anakuwa anatoka na uchafu na mara nyingi ule uchafu unakuwa na harufu. Lakini kingine, huyu mwanamke anakuwa anapata maumivu anapokuwa anashiriki tendo. Huyu mwanamke anapata maumivu wakati wa haja ndogo, lakini wanapata maumivu makali ya tumbo chini ya kitovu. Maumivu mengine ya tumbo yanaweza kawa yanatokea upande wa kulia au upande wa kushoto, na anaweza kawa anaelekea kwenda kwenye paja la kulia au paja la kushoto. Hizo ni dalili za moja kwa moja za ugonjwa wa PID. Sasa ugonjwa wa PID unawezaje kusababisha mwanamke kushindwa kubeba ujauzito? Tumesema huu ugonjwa unaanzia kwenye mirija ya uzazi, kwa maana ya kwamba kama mwanamke ana PID inamaanisha moja kwa moja mirija yake ya uzazi ndio imeshaanza kushambuliwa. Ikiwa inashambuliwa mirija ya uzazi, itatengeneza makovu, itatengeneza vidonda na michubuko, kitu ambacho kinaweza kikapelekea yale makovu huwa yanapunguza upana wa mrija wa uzazi, kwa hiyo yanaweza akawa yanazuia yai kusafiri. Tunatakiwa kujua kwamba sehemu ambapo panakuwa na kidonda au panakuwa na kovu, uwezekano wa ile sehemu kutanuka au kuwa na maumbile kama yale yaliyokuwepo mwanzo ni mdogo sana. Kwa hiyo ikitokea mwanamke amepata changamoto ya PID, mara nyingi mirija ya uzazi huwa inachubuka na kuweka makovu. Sasa michubuko na kuweka makovu huwa inazuia mwanamke kubeba ujauzito kwa sababu tunaitegemea mirija ya uzazi kwamba baada ya yai kupevushwa lipite kwenye mirija ya uzazi ambapo mara nyingi ndio huwa inarutubishwa yai. Likisharutubishwa litakuja kutunga ndani ya mji wa mimba. Sasa kwenye PID ile njia ndio imeshambuliwa, kwa maana ya kwamba aidha yai linaweza lisipite kabisa likashindwa kabisa kukutana na mbegu, au yai linaweza likarutubishwa pale likakutana na mbegu likarutubishwa, lakini yai lililorutubishwa ambalo limetengeneza mtoto likashindwa kusafiri kwenda kwenye mji wa mimba. Kwa hiyo mwanamke anaweza akajikuta anapata ectopic pregnancies, mimba zinazotunga kwenye mirija ya uzazi ama nje ya kizazi, kitu ambacho ni hatari sana.